Achia huko.
Kwani vita?
Naona unataka uifanye iwe hivyo.
Nakuuliza kwa kujali lakini.
Kujali? Wakati hutaki nijitafutie, hutaki nijipambanie. Unataka niwe kelele mama kama kila mtu humu ndani?
Unakosea ukisema hivyo Vene.
Ah, basi nipe bora zaidi cha kusema.
Nataka ujue nakupenda Vene. Na sitaki kukupoteza. Na hii tabia yako ya kurudi usiku mwingi, yani tunakosa hata muda wa kujadili mambo yetu, inanipa hofu.
Hatuwezi kuishia kujadili tu. Lazima utende. Maisha yanahitaji matendo, Cholo Kobisi. Eh? La sivyo hii nyumba hii itaangukia mkiwa kwenye vitanda vyenu vya urithi hivyo.
Vene.
Kia Mungu makubwa.
Kuna nini?
Wanacharulana huko wapenda nao.
Nani nani?
Kuna mwingine zaidi ya Cholo na Vene?
Watoto wadogo hao kikuwa taacha.
Yaani mimi nawaambia bora Dachiko alivyomchukua yule Mwamini kwenda naye kukaa naye huko nyumbani kwake. Maana Mwamini na Amadi uchafu wao ndo ulizidi humu ndani.
Hakuna ubora wowote.
Ha? Kwa hiyo angeendelea kubaki hapa.
Abaki hapa kufanya nini? Sangeenda huko huko Gongo la Mboto alikokuwa amewekwa kinyumba na bwanake.
Lo. Muda mkubwa. Hivi unataka kuniambia mwanaume mpaka leo hii bado yupo tu amekaa namsubiria yeye? Mpaka leo asiendelee na mambo yake? Ah. Mimi naambia ni mtoto ana roho ngumu yule.
Sio roho ngumu. Yule mtoto yule ni mchawi, ana roho ya kichawi kama mama yake. Yaani pale Aisha Msumi kajizaa. Yule Aisha Msumi mtupu.
Jamani, vipi mwa kurupu?
Wengoi, unaingia chumba cha wanawake bila hodi? Kwani shida yako nini kuingia humu ndani jamani? Eh? Watu wengine tuna manguo hivi marubega, au umeingia tu jamani, makuru kama hivi nini?
Kaka, au baba kazidiwa?
Natafuta bata wangu.
He? Bata?
Haki ya Mungu. Hii kazi.
Nyie humu ndani tukilala saa hizi, tufunge milango nganganga. Haya mtu anaingia kwa bila hodi. Walugaluga wanazagazaga sasa hapa. Tutakuja kufanya kitu kibao ndani sisi.
Eti Wengoi, huyu batako kafuata nini ndani?
He. Jamani nyie, bata ana usingizi au? Haje kulala ndani? Mwaka huu